Nyie mnaangalia goli.
Ubingwa bwana. Ubingwa unaweza ukatangazwa na CNN. Eh? Ubingwa sikia mtu anachukua. Ubingwa ukawa issue. Ubingwa anachukua mwaka huu, unachukua mwakani, unachukua mwaka kesho kutwa. Goli hili ulifungi kila siku. Nazungumzia upekee wa tukio na jambo, ndugu zangu ni waandishi wa habari. Hiki ni kitu cha hatari mno.
Haina comeback hiyo.
Huwezi. Wewe nafikiri kwa timu yao nani anaweza akafunga goli kama hili?
Lakini alifungaga Ibrahim Ajibu.
Nani? Sasa ajibu si wetu kaka.
Ah.
Eh?
Ni wa kwetu.
Ajibu mchezaji wetu
Mtoto wa nyumbani.
Ajibu mchezaji wetu. Ha.
Kwa hiyo kila kitu kizuri chenu.
Nchi hii kitu chochote cha maana ni chetu sisi Simba Sports Club. Chochote cha maana unachokijua wewe ni mali ya Simba Sports Club. Nakwambia.
Tuzo ya pili
Sema
Kwa Chama eh?
Peter aliuliza
Ya nne, ya nne.
Ya, kusema kweli Chama anazidi kutu bless wana Simba.
mfululizo.
Anazidi kutuonesha kwa nini tulifanya maamuzi ya kumrudisha kule ambako walikuwa wanamfuja. Tumemrudisha na tangu amekuja amekuwa game changer. Kwa Kiswahili ni mwana mapinduzi mzuri ambaye ameifanya timu yetu kubadilika pakubwa sana na timu yetu kuwa bora kweli kweli. Utulivu wake, composure yake, na haishangazi kuona anachukua matuzo kwenye kila mechi. Na leo amechukua hapa mbele ya JKT Tanzania, ambapo kimsingi ni mwendelezo wa ubora aliokuwa nao.
Sawa sawa.
sawa. Hatuzungumzie kiufupi mechi ya leo.
Tuendelee.
Pengine ni mechi ya namna gani ilikuwa na pointi hizo ambazo umezipata kwa tukitazama.
Mechi ya leo ilikuwa ni njia tu kuelekea kwenye kulizungumzia goli letu bora la mwaka. Yaani usifikiri ushindi utatukatisha sisi sherehe zetu. Sherehe zinaendelea. Kwa hiyo JKT hapa ilikuwa tunacheza nao tu haraka haraka ili tukaendelee na sherehe zetu za goli bora la mwaka la dunia. Na niwaambie kitu kimoja, tunafanya mazungumzo na FIFA, tunawatumia goli letu hili, tunataka goli letu liingie kwenye kinyang'anyiro cha goli bora la mwaka la dunia. Yaani hata lisiposhinda kwa hila zao, lakini tunataka pale ukumbini, kama itakuwa ni Uswizi, kama itakuwa ni Ufaransa, kama itakuwa ni wapi, lile goli linachezwa pale, linakuwa played. Kutoka Tanzania, Mwamba Lusaka alibinuka tikitaka akafunga goli, kipa akanyoosha mikono kama anaomba mvua, goli likaingia. Mzungu anatangaza kizungu namna hiyo. Tunataka goli letu lichezwe pale. Tumeshinda, hatujashinda, lakini goli letu tunataka lichezwe pale kwa sababu linastahili hiyo sifa. Lakini tunafanya mazungumzo na UEFA, goli letu liende likachezwe kwenye fainali ya UEFA ambayo itafanyika pale Budapest. Arsenal na mpinzani mwingine ambaye ataqualify na Bayern Munich.
Bayern. Tumempitisha gari bado. Shampitisha.
Amempitisha
Gari
Bado
Sawa.
bado.
inapita.
Liende likachezwe pale uwanjani. Yaani kabla fainali haijaanza goli lile liwe played pale. Wazungu waone kuna maajabu yamefanyika Afrika. Wasituchukulie Afrika wanyonge. Tunaweza kufanya vitu wasivyoviweza hata wao. Chama akafanya huo unyama. Kwa hiyo tupo katika hayo mazungumzo na tumefikia pazuri. Chama na tunamuomba, kuna hapa Tanzania kuna nani yule?
Ngoi.
Chama bana, goli aliweze kufungwa Ruangwa wewe. Goli imefungwa hapa. Yote kwa yote, ushindi wa leo tumefurahia. Of course tulitambua game ingekuwa ngumu sana kwa sababu ya ubora wa JKT, na tuliamini mechi ingekuwa ngumu kwa sababu ya uchovu wa wachezaji wetu, lakini wamejitoa, wamejipambana na hatimaye tumepata ushindi, tumeondoka na alama tatu. Ni jambo bora na zuri kweli kweli kwetu kuendelea kukusanya alama. Mpango wetu ni ule ule, kuendelea kukusanya kila alama tatu ambayo iko mbele yetu hivi sasa.
Sawa. Natamani nikuulize swali lakini najua utasema tubaki kwa issue ya Chama au niulize tu.
Lete swali. Lete swali. Lete swali.
Kwenye issue ya hamasa. Hivi sasa inazungumzwa kwamba wasemaji mmekuwa kidogo waoga kwenye kufanya hamasa mkiogopa zile few moment later. Mfano ukaja kwenye dabi tukaambiwa Ahmed yule sio Ahmed huyu, ameshindwa kufanya.
Mimi siogopagi risiti. Mimi naweza nikazungumza chochote. Matokeo yakija mabaya ndio football. Ndio mpira wa miguu. Kwa hiyo Mimi kuzungumza kutoa tambo, kumtisha mpinzani, wala sihofia hata kidogo. Kwanza naiamini timu yangu. Ikitokea tumepata sare, tumefungwa, ni ndo mpira wa miguu, lakini mimi najiamini na I'm proud of my team. Naweza nikazungumza, kaka, timu ina chama. Unaogopaje kumtambia mtu kama si JKT? Timu ina Anicet Oura. Unaogopaje kumtambia mtu si kama si Pamba si nini? Anaweza akakubahatisha, lakini hiyo ndio kweli kwamba mimi nina timu bora ambayo naweza nikaizungumzia.